Ni lini bara la Afrika litafaidika ipasavyo kutokana na utajiri wa rasilimali? Hili ni swali linalozidi kupata umuhimu zaidi kadiri ugunduzi zaidi wa mafuta, gesi, makaa ya mawe na rasilimali zingine unavyoendelea kutokea. Nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda na Msumbiji zinaweza kweli kufanya neema hii ya utajiri iwafikie wananchi wa kawaida? Ufumbuzi gani unafaa kufuatwa ili neema itokanayo na rasilimali hizi imfikie mwananchi wa kawaida? Je, ni kurekebisha upya mikataba ya madini na gesi? Je, ni kuongeza uwazi na uwajibikaji? Au ni kuongeza kodi kwa makampuni ya madini? Maswali kama haya yanazidi kuongeza shauku ya wananchi kujadili na kufanya ushawishi kwa serikali ili rasilimali ziwe baraka kwa wananchi na kuondoa umaskini. Kwa mfano, harakati za asasi za kiraia kudai mabadiliko zilianza mapema mwaka 2000 kwa kudai kupitiwa upya kwa sera za uchimbaji wa madini. Juhudi hizi zilifanikisha kupitishwa kwa sheria ya uchimbaji wa madini ya mwaka 2010 na baadaye sera na sheria zinazoongoza na kusimamia sekta ya mafuta, yani Petroleum Sector Policies and Laws. Asasi kadhaa za kiraia chini ya jukwaa la Hakirasilimali zimekuwa zikiandaa mikutano toka mwaka 2011 ili kujadili na kutoa mapendekezo kuhusu ufanisi na matumizi bora ya rasilimali kwa manufaa ya umma.
Kuna asasi nyingi, kuna mitandao mingi sana ya kiraia hapa Tanzania. Mitandao na asasi hizi zilikuwa zimejikita kwenye uchambuzi wa sera, kwenye masuala ya mazingira, kwenye masuala ya afya na masuala mengine mtambuka kama vile masuala ya jinsia na kadhalika. Lakini tukaona kuna pengo kwa maana kwamba hakuna jumuiko la asasi za kiraia zinazokuja pamoja kufanya uchambuzi wa sera, uchambuzi wa michakato yote yanayohusiana na uziduaji hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuona pengo hilo tukaona ni muda mwafaka kuanzisha jumuiko hili la Hakirasilimali.
Hakirasilimali kumradhi, ambayo inaundwa na taasisi zote hizi sasa inafanya kazi ya ushawishi kwenye sekta hii ya madini, mafuta na gesi, na tukijikita zaidi kwenye ushawishi kwenye mambo ya sera za madini, sera za mafuta na gesi, sera za usimamizi kwa ujumla wa sekta hiyo, sheria ziwe nzuri, lakini pia namna nzima ya jinsi sekta hii inavyoendeshwa. Utakumbuka mwaka jana wakati serikali inapitisha sheria zile za kusimamia sekta hii kipindi cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, utakumbuka kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana juu ya sheria hizi zisiende hivi. Ongea Hakirasilimali walishiriki kwa kiasi kikubwa sana wakati huo kutoa elimu kwa sio tu kwa wananchi, lakini kwa vyombo vya habari, kwa wabunge. Tukashirikiana kwa kiasi kikubwa kuona kwamba sheria zile zinaboreshwa na kuwa nzuri.
Mikutano hii hukutanisha waalikwa kutoka nyanja mbalimbali na mashirika yaliyowakilishwa yakiwamo ya asasi za kiraia, makundi ya madhehebu ya imani mbalimbali, watafiti, wasomi, wawakilishi toka kampuni za madini, viongozi wa mashirika ya kiserikali, wawakilishi wa jamii za uchimbaji madini, wachimbaji wadogo toka nchini na nchi za jirani, wanaharakati toka nchi nyingine na makundi mengine.
Nichukue nafasi hii kushukuru kwa kupewa heshima hii kualikwa kufungua mkutano huu wa Tanzania Alternative Extractive Industry Conference 2016. Napenda nieleze shukrani zangu kwa Hakirasilimali kwa kuinua heshima ya Indaba katika tasnia hii ya uziduaji. Kwa maelezo haya mafupi, sasa natamka kuwa mkutano huu wa kimataifa Indaba 2016 hapa Dar es Salaam umefunguliwa rasmi.
Malengo ya EITI kiujumla, lakini specifically TEITI kwa maana ya Tanzania, tunalenga katika kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika sekta hii ya uziduaji. Tunaimarisha ukusanyaji wa mapato, tunahusisha wananchi kwa kuwapa fursa ya kutambua nini kinapatikana katika area, au kwa maana ya kuwapa taarifa wananchi nini kilichopatikana katika mchango wa madini, gesi asilia na mafuta.
Katika baadhi ya sehemu za bara la Afrika, rasilimali hizi zimekuwa kichocheo na zimezidi kuongeza migogoro baina ya wananchi wenyewe ndani ya nchi za Kiafrika na zimeonekana kama laana.
Katika nadharia nzima ya kiuchumi, mtu angetarajia kwamba nchi zenye utajiri wa rasilimali hizi maendeleo yaonekane, kwamba rasilimali hizi zichangie kiasi cha kutosha kuleta maendeleo yale. Lakini utafiti ule ulionyesha wazi kwamba nchi zenye utajiri wa rasilimali hizi ndizo zilizokuwa na viwango vikubwa vya umaskini, ndivyo vilivyokuwa na changamoto za migogoro ya kisiasa, ndizo zilikuwa na changamoto ya migogoro ya kijamii. Jamii zinatofarakana kwa sababu tu ya labda huyu kafaidika zaidi, huyu hakufaidika zaidi. Lakini kulikuwa na mgogoro vile vile hata ndani ya serikali. Unakuta serikali kuu na serikali za mitaa zinakuwa na mgogoro kwa sababu serikali za mitaa zinaona kwamba shughuli zinafanyika hapa kwetu, lakini rasilimali zinahama zinakwenda kule juu na hatuoni matokeo yake hapa tulipo, sisi ndio tunapata athari. Kwa hiyo kukawa na changamoto nyingi na nadharia zilizokuwa zikaanza kuja zinazosema laana ya rasilimali, ni resource curse. Lakini pia ikafika mahali tafiti hizo hizo zikaonyesha kwamba hapana, nadhani sio kwamba kila rasilimali ni laana. Kwa hiyo utafiti mwingine ukaanza kuangalia, je, kuna nchi ambazo zimepata rasilimali hizi na zikafanikiwa? Kwa sababu sio tu kwamba kama nchi nyingi zimeshindwa kufanikiwa, lakini kama kuna nchi chache ambazo zimefanikiwa, zenyewe zimefanya nini?
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya biashara na haki za binadamu. Kumbuka wafanyabiashara au makampuni yanayofanya kazi katika nchi ya Tanzania, hususan katika hii tasnia ya uzinduaji, wanafanya kazi na watu na wanafanya kazi katika jamii. Kwa hiyo unakuta kwamba katika utendaji wao kazi, ile utendaji wao kazi una madhara kwa wananchi. Sasa madhara haya yanaweza kuwa chanya au yanaweza kuwa hasi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wakati biashara, makampuni ya biashara yanafanya kazi au makampuni ya uwekezaji yanapofanya kazi katika nchi ya Tanzania, tunatarajia kwamba kusiwe na ukiukwaji wa haki za binadamu, kwamba wafanyakazi waweze kupata haki zao stahiki, wafanyakazi wasiweze kuathirika na madini au mitambo inayotumika katika ile eneo la kazi, lakini tunataka wapate haki zao stahiki ikiwemo mishahara.
The reason why we think gender is an important issue to discuss is that women still remain at the periphery or the margins of the extractive industries. Because traditionally, the extractive industry has been a very male-dominated industry with minimal opportunities for women, not only to work, but to participate in any meaningful way and to benefit in a meaningful way from this industry. The extractive industry is also one of the industry which has been very, very slow to transform itself. In post-independence Africa, we see that it is still struggling to transform and make the relevant changes. And that is why it is still, I'm not sure about in Tanzania, but I know that in South Africa it's a very white male-dominated industry.
Mikutano kama hii imekuwa ikisisitiza umuhimu wa uwazi kwa serikali na makampuni katika tasnia ya uziduaji na uhitaji wa kusisitiza usimamizi wa fedha na uwajibikaji.
Baada ya kuelewa mapato yote haya, lazima tuhakikishe tunapata mapato yetu stahiki. Kwa hiyo kupata mapato yetu stahiki, kwa kweli lazima sasa tutetee masuala ya uwazi, masuala ya mikataba ambayo ina manufaa kwa nchi, tunasema good deals for the country, lakini tuzingatie hapo makando kando mengine ambayo yanafanya hayo yote yasitokee.
Migogoro mingi inayotokea kwa kiasi kikubwa inasababishwa na wananchi kutokuwa na imani na wawekezaji kwa kuwa hawaoni faida inayotokana na uwepo wa miradi husika katika maeneo yao, na badala yake wanaamini kuwa wawekezaji wakubwa wanawanyonya na kujilimbikizia wenyewe faida inayopatikana kutokana na miradi hiyo.
Sasa ni wajibu wa sisi Watanzania wote kuanzia forum kama hii kusema sheria hii tunadhani imepitwa na wakati. Sheria hii ilipotungwa, inflation wakati huo labda mgomba ilikuwa ni shilingi 300 na sasa bado mgomba ni 300, haifai. Tuirekebishe na iwe inaendana na wakati.
Swala sio sheria kama sheria. Swala ni kwamba hata hiyo basi sheria imefuata, imesema haya mwembe 40,000. Kwa nini watu hawapewi in time wakati sheria hiyo hiyo ipo inayodai kwamba watu wapewe hizo fidia in time? Tumekwenda kwenye maeneo tumeona ambapo watu wamefanyiwa evaluation kwa muda mrefu na watu hawajapewa hizo pesa mpaka leo. Watu wengine kule Geita wamekufa bila kupata pesa.
Wawekezaji katika kampuni zinazojishughulisha na miradi ya uziduaji nchini katika sekta za madini, gesi asilia na mafuta wanashauriwa kuongeza na kuboresha huduma kwa jamii, hususan zinazozunguka miradi yao ili kujenga imani kwa jamii husika na hivyo kuleta mahusiano mazuri baina ya pande hizo mbili.
GGM inachukua very seriously issue ya corporate social responsibility kwa sababu tunaamini kwamba jamii inayotuzunguka, inayozunguka mgodi lazima iwe vyema kuliko ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunafanya kazi na serikali, kushirikiana na serikali kwamba vile priorities, zile priority ambazo serikali kuu inazitoa, basi GGM inakaa na local government kuhakikisha kwamba zinakuwa implemented. Kwa mfano elimu. Kwa mfano juzi tumechangia zaidi ya madawati 10,000, 10,000. Rais tu amesema kwamba jamani, kuna uhaba wa madawati, tunataka madawati. GGM ikatoa check ya 10,000 desk. Imepita kiwango ambacho kilitakiwa pale Geita. Kwa hiyo sijui atapeleka wapi, lakini ndio hivyo. Maji, tumeshaleta mradi mkubwa wa maji ulizinduliwa na makamu wa rais mwezi Januari, ambapo zaidi ya bilioni 12 kutoka kwenye mfuko wa GGM zimekuwa injected, mradi wa maji akatolewa Lake Victoria mpaka pale Geita. Sasa zaidi ya wakazi 200,000 wa mji wa Geita wana maji safi na salama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo GGM is proud of it, kwamba pamoja na kwamba elimu hii haijaenea vizuri, watu wengi wakatambua jitihada ambazo migodi inafanya, lakini ni vitu halisi, ni vitu vipo, na ninategemea kwamba forum kama hizi tunapopata nafasi ya kuzungumza, hao decision makers, opinion makers wataweza kuyajua na kwenda kuambia wananchi wenzetu, Watanzania wenzetu na kuelewa mambo.
Sasa hivi dunia inaenda kwenye uwazi wa mikataba na Tanzania hatuna kinga kwenye hiyo movement. Kipindi cha nyuma mikataba wanavyodai ilikuwa ni asili, kwa sababu kwenye mikataba kuna sections ambazo zinazuia serikali kuweka hiyo mikataba wazi. Yaani lazima serikali na yule mwekezaji wakubaliane kwamba tunaiweka wazi ndipo iwe wazi. Ndizo zilikuwa sababu zinatolewa. Lakini sasa hivi movement ya dunia ni kwamba bila kuweka mikataba wazi, wananchi ambao ndio wenye rasilimali, lakini serikali ni inasimamia hizo rasilimali kwa niaba, wananchi watashindwa kufuatilia kama kweli yaliyokubaliwa kwenye mkataba ndicho kinachopatikana kwenye mapato. Kwa hiyo sasa hivi hii movement hili wimbi la kupushi serikali zenye rasilimali ziweke mikataba wazi, Tanzania pia hii pressure ipo, na bahati nzuri sasa hivi serikali kupitia ile TEITA Act ambayo ilipitishwa na bunge mwaka jana imetoa fursa na inalisimamia ili kwamba mikataba iwekwe wazi.
Many people are dying from needless death because they cannot access healthcare, because some have to walk long distances. Many women are dying during childbirth because by the time they get to the hospital, they've lost blood. So the illicit financial flow It's literally bleeding Africa and leading to the death of hundreds of thousands of Africans, and of course the uneducation of millions of children across Africa. So if we stop this, what it means is that we will be able to invest this in social services that would improve the quality of life of all Africans.
Lakini nichukue fursa hii tena kama mwenyekiti wa Policy Forum kumshukuru pia Bwana Donald hapa ambaye alikuwa ni mwezeshaji mkuu wa kongamano letu hili. Na bila kupoteza muda wenu sasa nitangaze rasmi kwamba kongamano letu hili limefungwa. Asanteni sana, safari njema.
Katika kutafuta suluhu, wadau wote wana nafasi muhimu na husika za kuchangia, ikijumuisha serikali na taasisi zake, vyanzo vya uziduaji, viwanda vya watoa huduma, mashirika ya kijamii, mashirika ya kifedha, wawekezaji na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.